Viongozi wa kidini kutoka Afrika wamekusanyika Nairobi kwa kongamano la wiki moja, wakitoa wito kwa kanisa kushiriki kikamilifu katika kupaza sauti zao kuhusu maadili ya uongozi. Zaidi ya madhehebu 40 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika yameshiriki katika kongamano la One Accord, likiwa na lengo la kuhimiza nafasi ya kanisa katika uboreshaji wa uongozi. Washirika wamelitumia jukwaa hilo kuombea taifa amani, elimu bora kwa mtoto wa Kenya na mabadiliko ya uongozi yanayozingatia maadili na uwajibikaji.
Kuna church na kuna government. Ili church ikitazama inafundisha righteousness, inafundisha principles of life, ya kwamba church inahitaji kujua iko na nguvu, inaweza mwambia rais hauendi vizuri. Lakini ile shida tuko nayo leo, makanisa hatuko pamoja.
Kenyans are not happy. They are not in this situation alone. It's like there is a spirit that is working in Africa that has kept Africa unable to produce leaders.
Africans are still trying to go about their tradition. The women are being relegated to the background. They should give the women an opportunity to also be in the leadership. It will help a lot.
Mkewe aliyekuwa mgombea kiti cha urais Abduba